Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 8. Biblia inasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya baraka kuamriwa. Kuna mambo mawili hapa na matatu nataka tuyajadili, alafu twende tukaombe kutoka kwenye hayo. Namba moja, Bwana anaiamuru baraka. Kumbe hakuna baraka inayoenda kwa mtu pasipo kuamriwa na Bwana. Yeye peke yake ndo anayeziamuru baraka ziwaendee watu wake kwa wakati ulioamriwa. Kwa hiyo baraka zinaruhusiwa na kuamriwa kwamba ziende kwa mtu fulani, lakini zitakapoenda, unaona pale maandiko yanasema hivi, ile baraka inaamriwa ije juu yako katika ghala zako. Kunaongelewa kitu kingine pale, ghala. Ghala zako. Ghala ni hifadhi. Kwa wale ambao tumekaa vijijini tunaelewa kuna maghala ambayo huwa yanaweka mazao. Ni hifadhi ambayo huku ni kama banks ambazo zinaweka fedha, zinaweka vitu ambavyo ni mazao. Anaamuru baraka ziende moja kwa moja kwenye hifadhi, sio kwenye matumizi. Nataka uelewe vizuri sana, kwa sababu unaweza ukaona kuna milango imefunguka sana, lakini yule mtu hajabarikiwa, kwa sababu fedha zote zinazoruhusiwa zije zinaenda kwenye matumizi, sio kwenye ghala, sio kwenye hifadhi. Pia hicho naomba tukishughulikie siku ya leo, nataka kabisa tukishughulikie, kwa sababu kuna watu wanadhani ya kwamba hawana roho ya umaskini, kwa sababu roho ya umaskini, umaskini ni roho, maskini ni roho, na wengi wamekuwa wakitathmini roho ya umaskini kwenye kinachoingia, kwamba kikisipoingia basi huyu mtu ana roho ya umaskini. Si kweli. Vinaweza vikawa vinaingia vingi, hela zinaingia nyingi, lakini ukawa na roho ya umaskini. Kwa sababu gani? Tunaangalia hifadhi, nguvu ya hifadhi. Hifadhi ndio utajiri wenyewe. Je, katika kinachoingia kwenye maisha yako kina nguvu gani ya kwenda kuhifadhiwa? Kwa wakati tunamwambia Mungu aachilie baraka siku ya leo, atubariki, tutakuwa tuna maombi ya kukomboa ghala zetu. Sasa kama wewe ni mmoja wale watu ambao fedha inakuja lakini haina hifadhi, lazima twende tukazikomboe ghala zetu. Kwamba tatizo sio kwa Mungu kuachilia, Mungu anaachilia, lakini kuna shida kwenye department ya ghala, ya hifadhi, ya banks, kwamba kuna shida hapo, kwamba vinakuja vingi lakini vinapotea. Mungu anaweza akaviruhusu vingi vije, lakini kuhifadhiwa ni neema nyingine. Kufikia kwenye ghala. Hapa anasema hivi, Bwana ataamuru baraka ije na juu yako katika ghala zako. Inaenda moja kwa moja kwenye hifadhi yako. Inaweza kabisa Bwana akaamuru baraka ije juu yako ikaenda kwenye mambo unayoyatumia kwa kila siku, mkate wa kila siku. Na ndio maana Mungu kuna namna mbili ambazo huwa anaamua kuwabariki watu wake, lakini kwa level za mkate wa kila siku. Lakini kuna wengine anawabariki kwa level za ghala, kuhifadhi, kwamba unakula na mkate wa kila siku unatimia na pia unapata cha kuhifadhi. Sasa hiyo tutaenda kuiombea. Lakini anasema na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ambayo Bwana amekupa. Bwana Mungu wako amekupa, kwamba ameiachilia nchi, anaenda kubariki vyote katika kazi ya mikono yako. Lolote utakaloliweka mkono wako, Bwana anaenda kulibariki. Sasa tunaenda kuomba siku ya leo kwa ajili ya mambo matatu. Nataka prayer point yetu ya kwanza siku ya leo ni kwamba Bwana aamuru baraka ije juu yetu katika ghala zetu. Na point ya pili ama prayer point ya pili ni kwamba Bwana azikomboe ghala zetu, kwamba zipate nguvu. Hiyo ni kesi nyingine kwa mtu ambaye Mungu anaziruhusu baraka lakini hazina hifadhi, hazina hifadhi. Ni ukweli milango imefunguka, Ni ukweli mshahara unalipwa, ni ukweli biashara inafanywa, lakini hifadhi, kwenye kona ya hifadhi kuna giza limeshikilia. Na kweli Mungu anaweza akaachilia baraka, lakini kwenye hifadhi shetani akikaa hapo, huo unajua kabisa hiyo hela haiwezi kutulia, itaenda kwenye matumizi tu. Na ndio maana ukipiga mahesabu hela ulioingiza kwa wiki ni nyingi sana, uliza iko wapi? Haijulikani. Shetani anainua hiki inapokuja, imradi tu ipigane, isikae kwenye ghala. Ghala yako isiwe na chakula. Tutaenda kuomba wakati huu. Lakini pia tunaenda kuomba ya kwamba kila mambo utakayotia mkono wako, Mungu akaachilie baraka. Kwa ghala zinapokombolewa, kila atakapoachilia baraka Mungu, mahali ambapo unatia mkono wako, mahali ambapo unatia mkono wako, sasa hapa patakuwa na kwenda kuimarishwa zaidi kwenye vyanzo vya fedha zetu. Kama una biashara yako unaenda kuimarishwa zaidi. Kama kuna kazi yako, hapa naongelea vyanzo, mahali penye source, Mungu akapa imarishe zaidi. Nataka twende tukaombe na utamuona Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako. Ninakushukuru kwa maana unaiamuru baraka ije juu ya watoto wako na katika ghala zao. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana mambo yote atakayotia mkono wao kuyafanya, nawe Bwana utayabarikia katika nchi ambayo Bwana umewapa. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako Jehova. Ninajua Mungu uliye hai, wapo watu ambao hawana experience sana ya kwamba milango imefunguka kwao, hawana cha kuongea, wanakushukuru tu kwa imani, lakini bado hawajaona milango ikifunguliwa. Siku ya leo Mungu uliye hai, ninaomba ukazimwage baraka, amuru baraka zimwende mtoto wako huyu kwa rehema na neema. Mungu uliye hai, ni kwa rehema na neema, mahali ambapo ametenda dhambi, mahali ambapo hakutimiza wajibu, mahali ambapo hakutoa fungu la kumi kwa uaminifu, mahali ambapo hakutoa sadaka za maelekezo kwa uaminifu, hata baraka zikazuiliwa. Baba, ninaomba rehema zako zikapiga kelele, zikaonekane kwa mtoto wako huyu, ukamrehemu kwa rehema zako Bwana. Mahali alipopungua, Roho Mtakatifu kamuonekanie tena, umrehemu kwa rehema zako Baba, katika jina la Yesu ninaomba ruhusu sasa, amuru baraka zimfuate mtoto wako huyu, amuru baraka sasa na neno lako, amuru baraka iende juu ya ghala za mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mtoto wako huyu hatarudi nyuma tena, mtoto wako huyu hatakosea tena, bali ghala zake zinaenda kukombolewa. Baba, ninaenda kuomba hali ya ukombozi wa ghala. Mtoto wako huyu yamkini kuna nyakati umeamuru baraka ziende, lakini ghala zikawa zina changamoto, hakuna namna zinaweza zikahifadhi zile baraka ulizoziamuru ziende kwa mtoto wako. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, wakati unaamuru baraka zimwende mtoto wako huyu, ninaomba Bwana, komboa ghala zake, hifadhi yake, akaunti zake za benki, akaunti zake za simu, mahali ambapo anahifadhi fedha, mahali ambapo anahifadhi vitu vyake. Mungu uliye hai, ninaita ukombozi hapo mahali. Adui kama kuna mahali ameweka uharibifu kwenye ghala za mtoto wako huyu, ninatamka ukombozi leo katika jina la Yesu. Ghala zako zikakombolewe, ghala zako zikatiwe nguvu, ghala zako zikapate nguvu ya kuhifadhi katika jina la Yesu. Ghala zako hazitakaa kwenye uharibifu tena katika jina la Yesu. Ninazikomboa ghala zako, hakutakuwa na uharibifu. Lusifa na malaika zako, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye ghala hizi, unakula kilichoruhusiwa na Bwana kimwende mtoto huyu, unakitafuna kwa kuyaelekeza matumizi yasiyo sahihi. Toka kwa jina la Yesu. Achia ghala hizi kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kukaa kwenye ghala hizi. Natamka ukombozi wa ghala. Roho Mtakatifu, ukombozi katika ghala hizi, ukadhihirike we peke yako Yehova, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana ghala hizi imeshakombolewa, nguvu yako inatembea, ushindi wako unadhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya mahali ambapo watoto wako hawa unawabarikia, mahali ambapo watoto wako hapa wameweka mikono yao, umesema hivi, Utabarikia hata mkono wao mahali ambapo wanaweka mikono yao katika nchi ambayo Mungu umewapa, utaenda kuwabariki. Baba, ninaomba ukaimarishe vyanzo vya fedha za watoto wako hawa, vyanzo vya baraka mahali wanapobarikiwa. Baba, ninaomba ukaimarishe sana, imarisha vyanzo vyao. Ikiwa ni mahali ambapo wameajiliwa, imarisha mahali pale katika jina la Yesu. Ikiwa ni mahali mtoto wako anafanya biashara, imarisha mahali pale. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zitembee, nguvu zako ziende sasa, nguvu zako zipige kelele mahali ambapo mtoto huyu anayenisikia wakati huu anaiweka mkono wake, ndio chanzo cha mapato yake, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu, imarisha mahali pale penye chanzo cha utajiri wa mtoto wako huyu, mahali ambapo wewe unazipitishia baraka. Mungu, ninaomba imarisha mahali pale, adui asipate nafasi, adui asipate nafasi, kwa jina la Yesu. Mwinulie watu, mwinulie kabila za watu, inua mazingira yako we Roho Bwana, yatakayoimarisha mahali ambapo mtoto wako huyu ndio chanzo cha kufanikiwa, chanzo cha pesa zake, chanzo cha mafanikio yake, katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Asante kwa ajili ya prayer point hizo tatu. Ninajua milango imeshafunguka, ninajua baraka zimekwisha kuingia, lakini Mungu, ninaomba kwa ajili ya watu wote wanaopitia changamoto za ndoa na mahusiano. Ninaomba rehema zako na nguvu zako zikayakomboe mahusiano ya mtoto wako huyu. Ondoa maumivu katikati yake. Roho Bwana, ninaomba changamoto ya watu wanaopitia madeni, ondoa madeni katikati yao. Ni roho za mateso kutoka kwa Lucifer, ziondoke hizo roho za madeni, ziondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie neema kwa watoto wako ambao wanapitia hali ya hofu, wasiwasi na mashaka. Zile hofu zikawaachie watu wako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana baada ya maombi yale ya prayer point tatu, ninaomba haya maombi ya ziada yana mtu mmoja anayesikia na anahusika na maombi haya. Baba, ninaomba ukamkomboa asubuhi ya leo. Rehema zako zizidi kuwa nyingi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liaye. Lakini Mungu liaye, ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa sadaka zao, mafungu yao ya 10 mahali hapa. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ya kuzaa na kuongezeka na kuzidi. Roho Bwana, achilia madirisha yaliyofunguliwa na kuachwa wazi mbele yao, baraka washindwe mahali pa kuweka katika jina la Yesu. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya kila anayetoa sadaka mbalimbali katika madhabahu hii. Roho Bwana, sadaka zile zisikae kimya, zipige kelele kuachilia majibu kwa watoto wako hawa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya partners wote katika madhabahu hii, Mungu liye hai, ukawabariki partners, ukawainulie nguvu na ushindi. Weka mlipuko wa kufanikiwa kwao ili waweze kusimama kwenye nafasi ya upartner sawa sana vile ambavyo Mungu umekusudia na uliwaita kwa mwito wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, naenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu. Kila mipango ya nguvu za giza iliyotegeshwa siku ya leo haitafanikiwa. Biashara yako ninaitamkia baraka, kazi yako naitamkia baraka, giza halitaona kwa jina la Yesu. Leo ukastawi sana, ukastawi kama mtende na ukawe kama mwelezo wa Lebanoni. Kila utakachoweka mikono yako kufanya kikafanikiwe kwa mlipuko sio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ikiwa ndani yako unaona maombi ya leo yanakuhusu, ukiona ndani yako ya kwamba ungetamani kuna kitu Mungu akifanye kupitia maombi haya kwenye maisha yako, na unatamani kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, basi utashika sadaka yako njema sana. Na ninaomba wale watu ambao ghala zao zimepata shida, hawawezi kuhifadhi fedha, nataka ushike sadaka yako nzuri sana, uiachilie hiyo sadaka, useme Mungu liye hai, hii sadaka ikae na kupiga kelele kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya hifadhi ya fedha zangu. Wale ambao wamekosa hifadhi ya fedha, watu wa namna hiyo, usiache kushika sadaka, usiache kushika sadaka. Na Ruhusu baraka zilizoamriwa zikufikie. Usikae kimya, shika sadaka yako njema, na utaona mkono wa Bwana ukikuhudumia, na utaona nguvu ya sadaka, utaona nguvu ya sadaka. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na siku njema. Amen.